Kwanza, miradi inayofanyika ni haki ya Wanatunduma kuipata, na kuna mambo mengi yamefanyika hapo katikati. Kuna fedha zinaitwa za COVID. Zile fedha zilikuja kwa mpango maalum ya ugonjwa wa COVID, zimefanya kazi ndani ya mji wa Tunduma na halmashauri ya Momba. Lakini pamoja na kuja zimefanyika kwa ubadhirifu mkubwa, yaani watu wenyewe waliosimamia ni watawala hao hao, lakini zimeliwa pesa ovyo ovyo, hatuoni hatua madhubuti zinazochukuliwa. Hicho cha kwanza wananchi wanajua. Lakini cha pili, wananchi wanajaji kama zilikuja fedha za COVID zimefanya miradi, zile fedha za makusanyo ya halmashauri zinakwenda wapi? Kwa kuna ubadhirifu mkubwa sana unaoendelea. Laiti kama sisi ndo tungekuwa madarakani leo, wananchi wangeona vitu vya kiwango cha juu sana, na maeneo yote pengine yaliyopasuliwa barabara hizi za kwenye miji huenda zote zingekuwa ni lami. Wenzetu wameshindwa kutekeleza hilo. Kwa hiyo wananchi wanataka viongozi wanaofanya kazi kwa uwazi, wanaowashirikisha, hawajifichi kwenye mambo yao. Kwa hiyo tuna uhakika wa kushinda kwa sababu wananchi 2015 kuja na 20 walipata ushirikishwaji mzuri sana. Lakini sasa hivi usiri umekuwa mkubwa, watu wanakuja tu kwenye mikutano wanasema, lakini mwisho wa siku wanagongana. Unakumbuka juzi hapa alikuja mwenezi wao taifa, wanasema wanatoa kero. 95% ya kero walizozitoa pale zinahusiana na wao wenyewe. Huyu amekula hela, huyu amefisadiki. Manake wananchi wameshaelewa kwamba Chama cha Mapinduzi sasa hivi wamejiondoa kwenye kuwatetea, badala yake wanang'ang'ania fursa namna ya kula hela za wananchi ambazo ni kodi zao. Kwa hiyo wanataka mabadiliko ili wapate watu ambao watawashirikisha, na ndiyo Chadema pekee ndio inaweza kuwasimamia. Kama kuna watu wanakula pesa za serikali, sisi Chadema tunachokuja kukifanya ni kuwafundisha au kuwaeleza Watanzania namna ya uongozi bora unavyopaswa kuwa. Kwa hiyo tutasimama, hatutaangalia huyu ni chama gani. Kama ikitokea amefanya ubadhirifu, hata ndani ya chama chetu tu ikitokea kuna mtu anakwenda tofauti, huwa tunamuondoa. Sasa sembuse yule ambaye atakula fedha za walipa kodi wa taifa hili, tutamuondoa haraka sana na hatua zitachukuliwa. Lakini kikubwa, kama tukifanikiwa kuchukua dola kwenye taifa hili, kuna baadhi ya sheria na katiba tutazirekebisha ili kila mtu abanwe pale anapofanya kazi, atimize wajibu wake kisahihi, asiende tofauti na wananchi. Akifanya, haijalishi awe rais, awe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mbunge au waziri, achukuliwe hatua stahiki. Kama leo ambavyo tunamuona mwizi wa kuku akiiba, anachukuliwa hatua na anaenda kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ya nchi. Maana ukikamatwa sheria ikikubana, unakwenda magereza, unaenda kutumikia kifungo. Lakini si haitatosha, watazitapika hizo fedha na zitarudi kwa ajili ya kutumikia wananchi. Sisi ndani ya Chadema ubadhirifu ni mwiko na tutaupinga kwa viwango vya juu na kwa vitendo, kwa maana ya kurekebisha sheria zetu ambazo zinawalinda hawa wezi.